J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?
Naam, niko na mwananchi ambaye amevalia uzi wake wa kijani wa msimu uliopita. Kaka, habari za saizi?
Salama kabisa ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, Mungu namshukuru Mungu, nimeamka salama mpaka sasa nilipo hapa.
Sawa. Watu wanahitaji kufahamu kiundani, wewe unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Musa Yaredi.
Nani?
Naitwa Musa Yaredi.
Musa Yali. Jana tumeweza kupata taarifa ya kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu lakini pamoja na bodi ya ligi. Kocha wenu Miguel Gamondi pamoja na Max Nzengeli. Kocha ni kocha bora wa mwezi Agosti, lakini pia Max Nzengeli ni mchezaji bora wa mwezi wa 8. Nyie wana Yanga kwanza mmeipokeaje hii? Kwanza mashindano yameanza, lakini tayari mmepata tuzo kwa baadhi ya wahudumu wenu au wafanyakazi wenu ndani ya Young Africans.
Ya hiyo kwanza inaonyesha mojawapo tuna uongozi bora ambao una jicho la kuona, kuchagua. Moja kwa moja Nabi ameondoka, lakini vichwani kwa mashabiki tukawa tunajiuliza sasa ni kocha gani ambaye atakaye kuja kukava nafasi ya Nabi ikiwa Nabi amefanya vizuri. Uongozi haujafanya makosa, ukamchukua Gamondi. Gamondi naye amekuja lakini hajafanya nini, hajafanya makosa. Ndio maana amekuja, tumeanza kumpiga mtu, kila mtu anayekuja mbele yetu 5G. Na Max Nzengeli. Max Nzengeli amekuja pale, yani niseme sijui ni kama mchezaji gani nimfananishe na wa Ulaya hivi. Yule Max ana balaa. Yani Max ana balaa. Yani yule, yani sijui nimfananishe, yani yule kama ni yule kwanza ni Mbappe wa Kongo. Ujue hilo. Na yule atachukua nafasi ya Mbappe. Na mashindano haya ya Afrika haya yatamtoa hapa Tanzania, yatampeleka mbali tofauti na Kongo alikotokea, yatampeleka mbali. Na ataiwakilisha Kongo vizuri sana.
Sawa, kwenye tuzo hii ya mwezi wa 8 wachezaji ambao walikuwa wanawania naye Max Nzengeli pamoja na Stephane Aziz Ki, lakini pia yuko Jean Othos Baleke. Hao wote ukiangalia wana goli mbili mbili. Unadhani kitu gani ambacho kimempa faida Max Nzengeli kuweza kuwazidi hawa wachezaji wengine?
Kwa sababu ni uwezo wake ambao nao. Max ukimfananisha na Aziz Ki, ukimfananisha na Baleke, ni watu wawili tofauti. Umeona? Nani Max Nzengeli ana uwezo wa kukimbia na ana uwezo wa kucheza mpira vizuri. Aziz Ki ana uwezo wa kucheza mpira na ana kukimbia sio mzuri sana. Baleke ni mchezaji mzuri lakini hajamfikia Max Nzengeli. Max Nzengeli ana uwezo wake ambao huwezi kumfananisha na hawa wachezaji wawili. Ndio iko hivyo.
Sawa sawa, unadhani wanayanga mlikuwa na mchezaji ambaye kipenzi zaidi Fiston Kalala Mayele bado anaendelea kuwasha moto. Tumeona hata juzi katika timu ya taifa ameweza kufunga. Sasa hivi mna Max Nzengeli ambaye naye pia ni Mkongomani. Mna kitu gani ambacho mnataka kueleza wadau wa soka, kwa sababu tunaona Max Day mliweza kuifanya ikawa sherehe, ndio ukubwa ambao mmempatia Max Nzengeli kuwa mrisi wa Fiston Kalala Mayele?
Ya, ni kutokana na uwezo wake ambao nao. Kwa sababu mashabiki wenyewe ukimwangalia jinsi alivyo, jinsi anavyocheza, kwanza unafurahia, yani unamfurahia kumuona uwanjani akicheza. Umeona? Kwa hiyo usipomuona Max Nzengeli akicheza, unajiuliza why, kwa nini hajapangwa leo? Kuna tatizo gani? Hapo mashabiki tunaanza kuhoji kwa sababu Max Nzengeli ana uwezo mkubwa. Ingawa sio namba 9 kama Mayele, lakini ana uwezo mkubwa. Light Mayele angeendelea kuwepo pale Jangwani, mwaka huu watu wengi wangelia sana, wangepigwa 10 10, 11 mpaka 15 zingefika.
Kwa hiyo tabu ingeendelea kuwa pale pale.
Tabu ingeendelea kuwa pale pale na bado iko pale pale. Ukiona mwenzako kanyolewa zako tia maji. Na maana kila hao ambao wamepigwa 5-5 na wewe ambao hujapigwa kaa kwenye mstari. Tia nywele maji, kaa kwenye mstari.
Sawa sawa. Kwa upande wa kocha Alikuwepo Gamondi, alikuwepo Robertinho, alikuwepo na kocha wa Geita Gold. Unadhani Robertinho amefeli wapi kuweza kumpa upinzani wa kutosha kocha Gamondi?
Kwa sababu ya performance. Kocha Robertinho mpira amecheza ameshinda, lakini hata kama ameshinda mashabiki zao kwanza hawajafurahia performance ya wachezaji. Wameshinda, lakini performance ya wachezaji ambao ilikuwa inaonekana mwaka jana wakati ligi inaisha, wachezaji mashabiki hawajaiona. Wameangalia kwanza kikosi jinsi walivyosajili na performance ya wachezaji bado hawajaifurahia. Na kwa kocha Gamondi ni mchezaji ambao performance ya wachezaji imeisha vizuri na pia bado inaendelea kuwa vizuri na bado inazidi kupanda juu. Unaona, kwa sababu yani ukicheza kipindi cha kwanza mpaka dakika 90, yani kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, yani haijulikani ni kipindi cha kwanza wala cha pili, bado watu wanakuwa kwenye mwendo ule ule, hamna kuchoka. Ndio maana wapinzani wengi wanashindwa kutu maintain hapo.
Sawa, baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba kuna namna pale Yanga. Kwa nini ya kipindi cha pili ndio mnashinda mabao mengi? Tumeona mechi na KMC kipindi cha kwanza ameshinda bao 1, kipindi cha pili bao 4. Tumeona na JKT Tanzania kipindi cha kwanza bao 1, kipindi cha pili bao 4. Kuna kitu gani hapa ambacho kimejificha?
Yani kwa sababu kitu hiki kimoja, Yanga kama Yanga kwanza tumepata kocha mzuri wa viungo ambaye anatengeneza wachezaji fitness yao inakuwa vizuri. Kwa hiyo kipindi cha kwanza tunacheza kwa kasi, afu wapinzani wetu wanajitahidi kuendana na sisi, lakini ni watu ambao hawawezi, bado wadogo. Haya, kipindi cha pili bado kasi inakuwa ile ile inaongezeka, ndo wapinzani wanashindwa kutumaintain hapo. Wapinzani wetu kipindi cha kwanza wanatumaintain vizuri, lakini kipindi cha pili wanashindwa kutokana na pumzi yao ni ndogo, ndo wanapofeli hapo. Light kama wangekuwa wanalijua hilo, yani ni afadhali kipindi cha kwanza waruhusu magoli, kipindi cha pili wazuie. Kwa sababu hamna utofauti, unazuia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili unapigwa. Sasa kuna maana gani?
Sawa sawa. Swali la kizushi. Kwa mfano ingetokea Yanga ya kocha Nabi na Yanga hii sasa ya kocha Gamondi, unadhani nani angeibuka na ushindi?
Hapo nampa kocha Gamondi kwa sababu anampiga mtu 5G.
Kwa sababu gani?
Kipindi cha Nabi tulikuwa tukimpiga mtu goli mbili goli moja tunalizika, tunaenda kuzuia. Na hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinatupa wasiwasi sisi, kwa sababu ukishinda goli moja goli mbili ukaenda kuzuia, iwapo ukikutana na mpinzani mzuri ana uwezo wa kufungua defense yako na akashinda magoli, akarudisha magoli. Hicho ndo utofauti wa Gamondi na Nabi.
Sawa. Kwa hiyo kwa majibu yako sasa, Yanga ya kocha Gamondi unaiona wapi? Kama kocha Nabi ilifika fainali ya kombe la shirikisho, sasa Yanga ya kocha Gamondi unaiona wapi katika mashindano ya kimataifa?
Kocha Gamondi mashindano ya kimataifa namuona nusu finali. Yani nusu finali namuona kabisa anapepea, kwa sababu huyu Elemeke sioni mpinzani ambao tunakutana naye. Kule naenda namtandika na hapa nyumbani anakuja namtandika.
Lakini tumeona ni mzoefu El Merreikh katika mashindano haya ya vilabu barani Afrika.
Sawa, uzoefu sio shida. Shida ni kwamba umejiandaaje. Yule ambaye amejiandaa vizuri ndo atakayeshinda. Na mimi klabu yangu ya Yanga naiamini kwa jinsi tulivyojiandaa na tunakwenda kule kushinda.
Sawa, wape salamu sasa watani, unawaambia nini?
Awatani mimi ninachowaambia wajipange. Wajipange, wapambane na hali yao na sisi tunapambana na hali yetu, ila wao wapambane na hali yao.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?